Hatuwezi tukaweka msiba, kwetu ni mwiko. Msiba tunaweka pale ambapo tunatambua kwamba amekufa yule pale. Jitihada tumefanya mpaka tumechoka sasa hivi. Sehemu zote, vituo vyote vinavyotunza wahalifu, magereza zote, vituo vyote vya polisi, kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya mpaka mkoani. Tumezunguka sehemu zote huko, hatupati taarifa zaidi ya kuacha tu mafaili kwamba tunaendelea na upelelezi, tunaendelea na upelelezi. Ni kwamba tungetambua mahali ambapo yupo, ambapo anashikiliwa basi, au tungetambua kwamba amekufa, amezikwa sehemu fulani, kaburi lake tukalielewa. Maanake msiba mnaomboleza, wiki moja umeisha, matanga yanaisha. Sasa hamjui amekufa, ametupa baharini, amechinjwa, ametolewa figo, ametolewa nini, hatujui.
Jeshi la Polisi linapopata taarifa hizo.
Nalielekeza jeshi la polisi kuongeza jitihada.
Sisi basi tabaki ni masikitiko tu yasiyopukutika milele mpaka kufa kwetu na sisi, kwamba tulipotezaga kijana, alipoteaga moja kwa moja, alipoteaga, hatujui waliua, hatujui walitumbukiza wapi, walifanya biashara gani na kijana wetu. Basi hiyo tabaki ni masikitiko milele. Lakini kwamba familia kwamba sasa tunaweka matanga sasa, kwamba mwaka mmoja umeisha pasipojua kaburi lake liko wapi, sio utamaduni wa kwetu sisi Wakinga.